Uhali gani mfuatiliaji wa GA Power TV, ni wasaa mwingine ambao tunakutana tena hapa kwa ajili ya kupata taarifa na kila kitu ambacho kinakuwa kimetokea katika kila mahali au kila sehemu ya dunia, iwe pale ambapo wewe unaishi, nje ya pale ambapo wewe unaishi, au pengine popote pale ambapo taarifa itapatikana, basi sisi tunakwenda kuitafuta kwa undani zaidi na kuja kukupa taarifa wewe ambaye unatufuatilia ili uweze kupata kufahamu nini ambacho kinaendelea katika dunia hii. Na tupo katika sehemu tofauti tofauti na tunachukua katika kila nyanja tunasema, au kila sekta, tukiongelea michezo, burudani, mambo ya mziki na vitu kama hivyo, lakini jamii pamoja na siasa na kila kitu ambacho unakipenda kukifahamu basi kinapatikana hapa GA Power TV. Kikubwa tu unachoweza kukifanya au unachoweza kumshtua yule ambaye hana taarifa zetu au hapati taarifa zetu ni kuweza kumwambia tu aweze kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kwa jina hilo hilo la GA Power TV, ambapo tunapatikana Twitter, tunapatikana Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la GA Power TV. Ukishatupata pale katika Instagram page yetu pamoja na Twitter, kikubwa tunachotakiwa kufanya ni kuweza kutufollow, na hiyo itakusaidia wewe kuweza kupata taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tumezipost. Lakini katika YouTube account kule utabonyeza mahali palipoandikwa subscribe. Ukibonyeza hapo usisahau kwenda kugusa na sehemu yenye kikengele kwa ajili ya kupata notification zote ambazo tutakuwa sisi tumeziandaa kwa ajili yako. Tukiongelea kwenye upande wa muziki, hasa hasa muziki wa Afro East Flavor, au tuongelee tu muziki kwa ujumla, ni kwamba kila mtu anafanya muziki kwa malengo yake. Kuna mwingine anafanya muziki kwa ndo kazi yake, yani anategemea muziki ili uweze kumpa ugali, unajua eh? Lakini kuna mwingine ambaye anafanya muziki for leisure, yani kwamba ana issue zake nyingine anafanya, ila anafanya muziki kama ni sehemu tu ya kujifurahisha. Lakini mwingine anafanya muziki kwa kuwa ni kipaji chake, yani ni kitu ambacho kinaishi ndani yake. Sasa ukitaka kuangalia, hawa ni watu watatu tofauti, kwa sababu mmoja muziki si kipaji chake, ila anaforce muziki ili apate kula. Lakini kuna mwingine mziki ni kipaji chake, kwa anaishi ndani ya kitu ambacho kiko moyoni. Lakini kuna mwingine ambaye aidha inawezekana ukawa mziki ni kipaji chake au si kipaji chake, lakini si sehemu anayoitegemea sana katika maisha yake, ila ana shughuli zake nyingine, ila anafanya mziki kama akiwa yani ni kama leisure, yani kama hana kitu cha kufanya ndo anaimba. Yani so mziki ni kitu ambacho anakitegemea sana. Kwa ukiweza kufahamu tofauti ya watu hao watatu, utaweza kujua kama msanii wako unayempenda yupo katika kipengele gani. Je, ni msanii anaimbia njaa, anaimba ili apate ugali, bila mziki hali? Je, ni kipaji chake au anaimba for leisure? Lakini pia kama wewe ni msanii utatambua kwamba wewe upo katika kundi gani, unatafutia ugali kupitia mziki, unaimba kwa sababu ni kipaji chako, lakini pia au unaimba kwa sababu tu unapenda, yani ni for leisure, unajua eh? Asa ukiongelea miongoni mwa wasanii ambao wanazidi kufanya vizuri katika industry ya Afro East Flavor, basi huwezi kumwacha kumtaja D Thanks. Ni miongoni mwa wasanii ambao wanajituma na wanafanya vizuri katika industry ya muziki na kuendelea kufanya michakato hapa na pale kuhakikisha kwamba kazi yake inaenda viral zaidi na inasikilizwa zaidi, maana ni miongoni mwa wasanii ambao waliwahi kufikisha views wengi sana katika platform ya Boomplay. Kwa hiyo ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana ukiweza kufuatilia katika muziki wa Afro East Flavor. Lakini sasa D Thanks kuna kitu ambacho ameweza kukiongea kimeweza kutushtua kidogo ambacho hatujaelewa, yani ni nini ambacho amemaanisha. Recently ameweza kuposti katika Insta story yake akaandika kwamba hakuna msanii from AEF, yani Afro East Flavor, anayeelewa muziki business kama mimi. Mnajua kelele, kufeki ukubwa na kiki za ushamba tu. Then chini akaweka hashtag lisasi. Kwa amemaanisha kwamba yeye ndo msanii pekee ambaye anafanya muziki business. Tunapoongelea muziki business, sijajua yeye alikuwa anamaanisha nini au yeye tutamweka kwenye kundi gani. Yeye anafanya muziki kwa ajili ya ugali, yeye anafanya muziki kwa ajili ya kipaji, yeye anafanya muziki kwa ajili ya leisure. Hapo sasa ndo nimeshindwa kumweka D Thanks atakaa katika kundi gani, lakini ameweza kuthibitisha kwamba hakuna msanii wowote wa Afro East Flavor ambaye anajua muziki business zaidi yake yeye, ila hao wengine wana force force tu kiki za kijinga na mambo ya ushamba ushamba yasioeleweka. Hayo ni maneno ya kwake D Thanks na wala si maneno yangu. Labda nikwambie tu nitakwenda kupiga story na D Thanks kuweza kumuomba atueleze labda muziki business ni kitu gani, ili tuweze kujua wasanii wetu Wa Afro East Flavor wako upande gani? Just drop your comment hapo kama unaungana naye kwamba yeye ndo msanii pekee anayeelewa music business na hakuna msanii mwingine wa Afro East Flavor ambaye anafanya music business zaidi yake yeye D Thanks. Mimi nitakwenda kupiga naye story D Thanks kuweza kujua nini alikuwa anamaanisha na aweze kutuweka wazi au kuweza kutufumbua macho nini maana ya music business, ili na sisi tuweze kujua kwa namna moja au nyingine na tuweze kupata ufahamu wa kile ambacho D Thanks anakifanya. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la GAPOWER Ga Power TV. Utatupata na sisi muda wote tupo kwa ajili yako. Hii ni sauti ya kwangu Shami, the Voice Led Blessed One, Queen of Ga Power TV. Kwa sasa na sign out mpaka wakati mwingine. Ciao.